Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena na hii ni Spoti Leo. Kubwa kwa siku ya leo ni Yanga yajenga timu ya dakika 120, spidi ile ile na kasi ni ile ile. Taarifa kamili zinaeleza ya kwamba Juma Mwambusi aliweza kufunguka na kusema kwamba anajenga timu ya kuweza kustahimili kuweza kucheza kwa dakika 90 hadi 120 bila kuweza kuchoka. Mwambusi alisema hayo baada ya mechi ya kirafiki kati ya timu yake dhidi ya Mwadui FC, mchezo ambao ulifanyika katika uwanja wa Azam Complex na kushuhudia Yanga ikiibuka na ushindi wa bao 1-0, mchezo ambao uliweza kuchezwa juzi usiku. Kocha huyo alisema mechi za kirafiki wanazoweza kucheza zinasaidia kuimarisha viwango vya wachezaji wake, hasa wale ambao hawachezi mara kwa mara, lakini pia kusahihisha makosa yanayojitokeza. Nikinukuu taarifa inaeleza kwamba wachezaji wote ni wa Yanga, wamesajiliwa na wanatakiwa kucheza, hivyo wale ambao hawachezi ni wajibu wetu kuangalia nao kuimarisha viwango vyao ili waisaidie timu, alisema Juma Mwambusi. Pia aliweza kuongeza kwamba jambo lingine ni kwamba anataka kuona wachezaji wake wanacheza katika ubora wa juu kwa muda wote na kwa muda wote wa mchezo, na hii ndiyo itawasaidia kupata ushindi bila tabu. Nikiendelea kumnukuu, alisema kwamba nataka kuona wanakuwa na uwezo wa kucheza dakika zote 90 hadi 120 bila kuchoka, lakini kwa kiwango kile kile na spidi ile ile. Nadhani baada ya wiki tatu hivi vyote tunavyovifanyia kazi vitaanza kuonekana na kutoa matokeo mazuri zaidi. Aidha, kocha huyo aliweza kufunguka na kusema kwamba kuhusu mchezaji raia wa Angola Carlos Carlinhos, kocha huyo alisema kuwa bado hajapata utimamu wa mwili wa kutosha, hivyo wana kazi ya kumjenga nyota huyo ili aweze kufanya kile ambacho watamtuma. Bado anatakiwa apate mazoezi ya kutosha, na akishakuwa vizuri tunaweza kupata kile ambacho tunatarajia zaidi kutoka kwake, zaidi ya faulo pamoja na kona, alifunguka Juma Mwambusi. Kumbuka Mwambusi anaiongoza Yanga baada ya mabosi wao kumtimua Zlatko Krmpotić, huku Mrundi Cedric Kaze akitarajiwa kuwasili nchini wakati wowote kuchukua mikoba ya Mserbia huyo ambaye aliweza kuiongoza Yanga ndani ya michezo mitano ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara pamoja na michezo mitatu ya kirafiki. Na mchezo wa kwanza ulikuwa dhidi ya Agonoir, mchezo ambao ulikuwa ni ile kilele cha siku ya Mwananchi, ambapo Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, na mchezo uliofuata uliweza kukutanisha Yanga na Mlandege kutoka pale Zanzibar, na Yanga akaweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-0, huku mchezo wa tatu ukiwakutanisha Yanga dhidi ya KMKM kutoka pale Zanzibar, na Yanga waliweza kushinda mchezo huo. Na mchezo wa juzi ulikuwa ni mchezo wa nne wa kirafiki ambapo Yanga waliweza kucheza na Mwadui FC na Yanga wakafanikiwa kuishinda timu hiyo kwa bao 1-0. Zlatko Krmpotić aliyekuwa kocha mkuu wa Yanga licha ya kufungashiwa virago ndani ya kikosi hicho, huku nafasi yake ikitajwa kuzibwa na Cedric Kaze. Kocha huyo ameandika rekodi yake ndani ya ardhi ya Bongo. Rekodi ya kwanza ni kuwa kocha mkuu wa kwanza ndani ya ligi kwa msimu 2020-2020 kufutwa kazi mazima ndani ya mwezi Oktoba akiwa ni kinara wa ligi, kwa sababu aliposhinda kwa mabao 3-0 dhidi ya Coastal Union, timu yake ilipata muda mfupi wa kuongoza kabla ya klabu ya Azam FC kuweza kushinda kwa mabao 4-2 mbele ya Kagera Sugar uwanja wa Azam Complex. Kocha huyo alifungashiwa virago akiwa ameongoza timu yake kukusanya pointi 13 na kufunga mabao 7 huku akifunga bao moja moja, na kwenye mechi zote zile mikoani alipeta kwa kuweza kukusanya pointi 9 kwa kuwa aliongoza kikosi chake kucheza mechi tatu genini na akashinda kwa bao moja moja mechi zote. Rekodi nyingine ambayo kocha huyo ameandika ndani ya Bongo ni jina lake kuingia fainali za kuwania kocha bora wa mwezi Septemba akipigana vikumbo na Sven van der Broek wa Simba pamoja na Aristica Cioaba wa Azam FC ambaye ameweza kutoa tuzo hiyo. Kocha huyo aliwasili nchini Agasti 29 na kufutwa kazi Oktoba 3. Amekaa ndani ya ardhi ya Bongo kwa muda wa siku 36 na ameondoka akiwa hajapoteza mchezo hata mmoja. Kocha wa pili kufutwa kazi kwa mwezi Oktoba alikuwa ni Maka Mwalisi wa EF ambaye Alikuwa na mwendo wa kusuasua kwenye benchi lake la ufundi. Kumbuka kocha huyo aliweza kuongeza kikosi hicho kwenye mechi tano na alishinda mechi moja na kupoteza mechi nne na kumfanya aweze kujikusanyia jumla ya pointi 3 kibindoni, huku kocha klabu ya Young Africans yeye aliweza kucheza michezo mitano ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kuweza kushinda michezo minne na kuweza kwenda sare ya kulazimisha goli 1-1 dhidi ya Tanzania Prisons na kuweza kujikusanyia jumla ya pointi 13, huku timu hiyo kwa sasa hivi ikishika nafasi ya tatu ikiwa na pointi 13 akiwa amecheza michezo mitano ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hilo? Unataka kusikia cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na komenti yako bila yana yoyote. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.